Tumewaita wanahabari leo ili kutoa mrejesho kwa umma na taarifa kuhusu masuala yanayohusu uwekezaji kwa upana wake. Na leo tutawapa taarifa fupi ya mafanikio kwenye sekta ya uwekezaji katika mwaka wa fedha 2023 na 2024. Kwa hiyo ni muhimu kusema kwamba yale tutayozungumza leo hapa yanaanza Julai mosi mwaka 2023 mpaka tarehe 30 Juni mwaka 2024. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji kimeundwa kwa sheria ya uwekezaji. Hapo awali ilikuwa ya mwaka 97, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alihuisha upya sheria ya uwekezaji mwaka 2022 kikiwa na lengo la kuratibu, kuhamasisha na kuhudumia wawekezaji na kutoa huduma mbalimbali ikiwemo vibali, leseni, masuala ya ardhi ambayo yanaweza yakawasaidia wawekezaji wa nje pamoja na wa ndani kuanza huduma zao za uwekezaji na biashara zao kwa urahisi. Katika kipindi hiki cha mwaka 2023-2024, serikali imefanya mabadiliko makubwa ya kisera, kanuni na kuboresha pia utendaji wa kituo cha uwekezaji ambao unasaidia sana Watanzania pamoja na wageni ambao wanakuja kufanya uwekezaji na biashara nchini kuanza uwekezaji wao kwa urahisi nchini. Sasa nitapenda kuzungumza kuhusu mafanikio machache ambayo yametokea katika kipindi cha mwaka mmoja, kuanzia mwaka 2023 Julai mpaka Juni 2024. Kituo cha Uwekezaji kimesajili kwa mwaka mmoja miradi 707 ukilinganisha na miradi 369 kwa kipindi hicho cha mwaka wa fedha mwaka uliopita. Kwa mwaka 2022-2023 tulikuwa na miradi 369 na mwaka 2023-2024 miradi 707. Na ndugu wanahabari, mtaona hilo ongezeko lilivyo kubwa na nitalizungumzia hapo baadaye. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha ongezeko la mitaji limetoka dola bilioni 5.3 katika mwaka 2022-2023 kufikia dola bilioni 6.5 katika mwaka wa fedha 23-24. Na kwa jumla uwekezaji huu unatarajia kuzalisha ajira zaidi ya 226,000 ukilinganisha na ajira 53,000 ambazo zilipatikana kutoka kwenye uwekezaji huo katika mwaka uliopita. Lakini jambo zuri kuliko yote kwa tathmini yetu katika Kituo cha Uwekezaji ni ongezeko la Watanzania ambao wananufaika na vivutio vya uwekezaji nchini na wenyewe wanatambulika kuwa wawekezaji. Katika miradi ambayo tumeisajili, asilimia 38 inamilikiwa na Watanzania, asilimia 42 inamilikiwa na wageni na asilimia 19 inamilikiwa na ubia kati ya wageni na Watanzania. Ongezeko la miradi katika usajili tuliofanya katika kipindi cha Julai 2023-2024, ongezeko ni kwa asilimia 91.6 ukilinganisha na mwaka uliopita. Ongezeko la ajira ni zaidi ya asilimia 320. Ongezeko la ajira ni zaidi ya asilimia 320. Kwa miradi hii itakapokamilika italeta ajira zaidi ya mara tatu ya miradi ambayo ilikuwa inatarajiwa kuleta ajira katika mwaka 2022 na 23. Na thamani ya mitaji imeongezeka kwa asilimia 21.6. Sasa ningependa pia kuelimisha umma na kuhabarisha umma kuhusu sekta ambazo na zenyewe zimeongoza kwenye uwekezaji. Sekta ya kwanza ni sekta ya viwanda, na uzalishaji viwandani umeongoza kwa miradi 313 na uwekezaji wa thamani ya dola bilioni 2.4. Sekta ya pili ni sekta ya uchukuzi. Sasa sekta hii inaunganisha malori, magari na sekta ya uchukuzi ambayo ina miradi 128, takriban dola bilioni 1 uwekezaji wake. Sekta ya tatu ni ujenzi wa majengo ya kibiashara. Majengo ya kibiashara hapa ni commercial real estate pamoja na residential real estate, lakini pia na warehousing. Hapa uwekezaji wake ni takriban dola bilioni 1 na miradi 76. Sekta ya nne ni sekta ya utalii, miradi 75 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 349. Na hapa tumeona ongezeko kubwa sana kutokana na kampeni ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, na ongezeko hili lipo kwenye ile mikoa ambayo inavutia sana utalii. Na nipende pia kutumia nafasi hii kusema kwamba Kituo cha Uwekezaji Kimefungua ofisi mkoa wa Arusha ambao tunafahamu ni kitovu cha utalii, na lengo ni kuendeleza kasi hii ya uwekezaji ambayo inaonekana kwenye sekta ya utalii. Na sekta ya tano ni sekta ya kilimo yenye miradi 56 yenye thamani ya dola za Kimarekani 710 milioni. Sasa ningependa pia kuwajulisha kwamba moja ya matokeo haya ni moja ya kampeni ambayo tumeifanya ya kitaifa ya kuhamasisha uwekezaji, na hiyo nitaizungumzia. Lakini pia uongezeko kubwa sana la uwekezaji linatokana na mabadiliko ya sheria na kanuni ambayo kituo cha uwekezaji imeifanya. Jambo la kwanza, tumeanzisha kituo cha kutoa huduma kwa haraka Premium Center ambacho kipo hapa ofisi za kituo cha uwekezaji, lakini pia kituo cha pamoja ambacho kinatoa huduma kwa ajili ya wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje. Na hapa tunatoa huduma zote ikiwemo za usajili wa biashara mpaka upatikanaji wa ardhi za uwekezaji. Lakini ni muhimu kusema kwamba sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022, haya ndiyo matunda yake. Imepanua wigo wa Watanzania kushiriki na kunufaika na fursa ambazo ziko kwenye nchi yao wao wenyewe, na hapa ndipo wanapopata mafanikio haya. Lakini kuna vivutio ambavyo vinatolewa kisheria, vivutio vya kodi na visivyo vya kikodi vinavyoleta urahisi kwa Mtanzania yeyote kuanza uwekezaji wake. Leo Mtanzania ni muhimu akafahamu kwamba anapotaka kuanza uwekezaji wake, serikali yake itamsaidia. Bidhaa za mitaji, mashine, mitambo, vichwa vya lori anavyotaka kuvileta kwa ajili ya kuanzisha uwekezaji wake, serikali kupitia kituo cha uwekezaji itampiga tafu, itamsaidia kuweza kuanza kwa urahisi. Lakini pia kushushwa kwa kiwango cha chini cha uwekezaji kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000 kwa Mtanzania. Na mzunguko huu wa fedha wa Tanzania wengi tumeona na mwitikio wake, kama nilivyosema hapo awali, takriban 40% ya wawekezaji ambao tumewasajili kwa mwaka mzima ni Watanzania. Lakini pia kwa kuhitimisha, niwaambie kwamba tunaenda kwenye awamu ya pili ya kampeni ya uhamasishaji wa uwekezaji. Mwanzoni mwa mwaka huu tulifanya kampeni ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani. Kama mnavyofahamu, umma huwa unadhani ukizungumza swala la uwekezaji unazungumza kuhusu wageni, lakini sisi kituo cha uwekezaji tumeweka kipaumbele wawekezaji wa ndani, na Mheshimiwa Rais, hawa ndio wanaowataka Watanzania ambao wanaamini kwamba wanaweza kuanzisha biashara na serikali yao inaweza kuwasaidia katika hatua hizo. Kwa kampeni hii tuliifanya mwezi wa kwanza mpaka mwanzoni mwa mwezi wa pili, na tumeona ongezeko la miradi takriban kwa 100% ukilinganisha na hapo awali, na tutaanza kampeni hii tena kwa kuanzia mwezi huu wa saba, leo tarehe 15 mpaka kufika mwezi wa 9 kuhamasisha wawekezaji wa ndani. Na kampeni hii tutafanya kwenye mikoa takriban 17, lakini pia tutashirikiana na wenzetu wa ZIPA, Zanzibar Investment Promotion Authority, kufanya pia kampeni katika mikoa visiwa vya Pemba pamoja na Unguja. Ni matarajio yetu kwamba ifikapo mwisho wa mwaka, sasa huu si mwaka wa fedha, mwaka wa kalenda, kuanzia Januari mpaka Disemba, kituo cha uwekezaji kitakuwa kimesajili takriban miradi 1000 na tutakuwa na mitaji ifikayo takriban dola bilioni 10. Na hayo ndiyo matarajio yetu kwa sasa. Kwa hiyo mafanikio haya makubwa yanaongozwa na ushupavu na uthabiti na umahiri wa kiongozi wetu wa kitaifa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia miongozo bora ambayo tunaipata kutoka kwenye wizara yetu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, na chini ya Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia kituo chetu cha uwekezaji ambacho kimekuwa mstari wa mbele kutekeleza haya maono ya Mheshimiwa Rais juu ya Tanzania, na tunategemea kwamba Watanzania watazidi kunufaika na fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili yao. Kwa hayo machache ambayo nimependa kuyazungumza leo ni hili ongezeko kubwa la kihistoria la uwekezaji nchini ambalo linapaswa kujivunia moja, lakini pia kupongeza sana viongozi wetu ambao wametuwezesha kufika na kufanikiwa kufikia hapa. Kwa hayo machache, ndugu wanahabari, ninawashukuru sana sana sana. Karibu, kuna swali?